Naam, mtanange wa Young Africa dhidi ya Marumo Gallants umekwisha kumalizika hapo Lupaso National Stadium jijini Dar es Salaam, jiji lenye bandari salama la Dar es Salaam, maji chumvi. Leo hii Marumo Gallants kutoka Limpopo, Afrika ya Kusini wamecheza kichapo kutoka katika Da Young Africans. Hapa ninaye mmoja kati ya wapenzi wa soka, lakini mtaalamu pia wa soka, atatuambia jina lake nani, alafu atatuelezea kwa kifupi hii game iko vipi na yeye hapa Afrika Kusini anajiandaa vipi kuwapokea hawa wananchi. Karibu.
Asante kwa jina Pascal Madeo, ya kama ilivyonitambulisha hapa. Ndio. Wananchi kwanza wananchi nape saluti kwanza. Naruhusiwa naweza nikapika kibwagizo kidogo.
Naam, unaruhusiwa.
Naweza kakibwagizo kidogo.
Furahi, funguka, funguka historia.
Au sema napiga kashairi kabeti kamoja tu. Napiga kabeti kamoja.
Naam. Kamoja.
Ya, nimepokea tetesi kwa viongozi wa CAF. Nikiwa naimba unafanya hivi.
Hivi.
Alafu narudisha hivi.
Aha.
Au sio? Moyoni wamenihisi Yanga imekufu, soka wamelifanisi, lapigwa kwa usanifu, wananchi Tanzania wamekuwa maarufu.
Naam, wapenzi watazamaji, niko na mwana bidada hapa, atatuambia jina lake nani, alafu naona amepiga uzi wa Young Africans. Tanzania daima mbele, nyuma mwiko. Tuambie kwanza jina lako, alafu tuambie uzi huu leo hususan ni kwa ajili gani?
Mi naitwa Foibe Diauli. Uzi huu hususan kwa tunaenda kutimiza 2090, eh? Tunaingia sio robo, si tunaingia nusu finali, alafu tunaenda mpaka finali. Mimi bwana, nimetoka Botswana, nimekuja hapa South Africa kupokea timu yangu kama jinsi tunavyowapokea hapa Gaborone, wakija tunawapikia, wanakula vyakula wali vya Kiswana mpaka wanashinda mechi. Na huku South Africa tuko tumekuja kuwapokea mapema sana, ili kusudi tuandae wasile hivyo vyakula vya wazuru washinde, kwa maana jamaa zetu tunasikia wajanja janja kwenye hizi, hatutaki hizo. Sisi tunataka ushindi uwe mnono. Leo Mayele atapiga hizi tatu, lazima tuteteme tu.
Hebu tetema kidogo. Naam, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba leo hii kazi inaanza nyumbani, alafu wakija huku inakuwa ni kazi inaendelea kama mama anavyoweza kusisitiza.
Yes.
Lakini yote juu ya yote, Yanga tuweze kutumia vyema uwanja wa nyumbani leo, kwa sababu hawa jamaa wakiwa kwao wanakuwa kwa tofauti.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.